Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Watazamaji wa Swahili Gospel TV, ni mara nyingine tena tumepiga safari yetu mpaka Hønefoss. Leo tutakwenda kuongea na watumishi wa Mungu ambao wameandaa concert, lakini kulikuwa mabadiliko fulani kwa sababu waliahirisha kwa mara ya kwanza, na kwa sasa hivi siku ndo zimesogea na concert ipo tayari. Kwa hiyo tutakwenda kuwasikiliza na tutakuwa na mahojiano nao kwa muda kichache tu. Karibu naendelea kuwa pamoja nasi. Asante. Watumishi, tunashukuru tena kwa sababu tumekuja kuwakuta hapa Hønefoss na tumeanza safari yetu kutoka Oslo na tumeona ama imetupendeza tu tuje kuhojiana na nyie ili tujue kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu siku za concert zimesogea. Maandalizi yakoje mpaka sasa hivi?
Kabisa maandalizi ni mazuri, ni mazuri kabisa, na tunatarajia mengi mazuri kutoka kwa Mungu siku hiyo. Yeah.
Natarajia mazuri kutoka kwa Mungu siku hiyo. Papa Kubuya, una neno la kuongea kuhusu maandalizi ya concert yenyewe ambayo itakuwa Jumamosi ya wiki hii?
Maandalizi yanaendelea vizuri sana, tunaendelea na mapambano, kwani ilikuwa kupambana kabisa. Tulikuwa tumetayarisha concert hapa nyuma, hapa juma imepita, lakini shetani alipiga. Lakini tunaendelea kupambana. Kwa hiyo hii siku ya sita hii ambayo inakuja ndio concert inaenda kuwa sasa. Tunaenda kupambana kabisa. Watu wa Mungu, ninaweza kuwaambia muje wengi kabisa, juu ni vita kabisa, tunaenda kupambana. Kutakuwa kusifu na kuabudu, itakuwa nguvu sana kabisa. Mungu anaenda kutumika, atajitumikia kabisa. Na ndio ninaweza kuambia watu wa Mungu wote, kila mtu ajitayarishe kabisa. Mungu anaenda kutenda maajabu hiyo siku ya konsati, siku ya sita.
Kama mnavyomsikiliza Papa Kubuya ni mtumishi wa Mungu na amesema siku hiyo yatakuwa mapambano na mapambano yanaendelea. Hivi unaweza kuambia watazamaji ambao wanatutizama kwamba mapambano yakoje? Kwa nini useme kuna mapambano? Kuna vita ambavyo vitatokea ama shida ni nini?
Ndiyo. Ninaweza kusema kama vita, kuna vita vinaweza kuwa kwa hii kazi ya Mungu, kuna vita vya kiroho. Si vita ya kinadamu, hapana. Ni vita vya kiroho. Kwa nini sasa hiyo nyuma tumewazirisha kusudi ya vita. Barabara zote zimefungwa, mvua imenyesha, mafuriko yamejaa mengi, maji yamekuwa na barabara zimefungwa. Na ndio maana tunasema ni vita vya kiroho, sio vya kimwili. Lakini kwa sisi wa Kristo ni vita vya kiroho.
Sasa hivyo vita vya kiroho kwa sasa hivi mmejiandaje? Kwa sababu last week ambazo ama wiki ambazo zilizopita mafuriko yalikuwepo, barabara ilifungwa, njia zikazibwa, mkaahirisha kwa concert ikuwepo. Lakini sasa hivi mmejiandaa na siku zimesogea, sasa hivi tuna siku 4 3 zilizobaki. Sasa watazamaji ambao wanatutizama, unaweza kuhakikishia kipi ambacho kusema kwamba hivyo vita mmevishinda ama mtaweza kuvishinda?
Sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo. Biblia inasema vita vyetu sio wa damu na nyama. Lakini
ni vya nani?
Vita vyetu ni vya Mungu.
Vita ni vya Mungu.
Vita ni vya Mungu. Na sisi tumetegemea Mungu, tunaomba Mungu, na imani yetu imetuambia kama concert iko siku ya sita. Siku ya sita ikue, isipokua, mvua inyeshe, mafuriko yaje, yasipokuja, concert iko siku ya sita.
Sita.
Kwa hiyo mmejiandaa Jumamosi ni concert.
Ya. Tumejiandaa kabisa. Kimwili kama vile kiroho.
Kimwili kama vile kiroho.
Ya.
Hivi mmewalika watumishi wangapi ama wanane ambao watahudhuria concert yenyewe? Kwa sababu last invitation ambayo mlitoa kwamba kutakuwa watumishi wengi sana kutoka Oslo, kutoka Sweden, kutoka Stavanger, kutoka Bergen. Mpaka sasa hivi maandalizi yakoje na hao watu watakuja ama kumekuwa mabadiliko kidogo kwa watu ambao labda wangetegemea kuja siku hiyo?
Hapana, hakuna mabadiliko. Maandalizi ni hayo hayo tu. Hakuna mabadiliko yoyote, maandalizi ni hayo hayo, waalikwa wote watakuja. Watakuja kabisa, ninawahakikishia kama waalikwa wote watakuja.
Na waliopo Stavanger, Bergen, Oslo, Sweden, Stockholm, watozuiliwa na kwa mfano usafiri wa transport kufika hapa?
Hakuna. Watakuja wote.
Wote watakuwepo.
Wote watakuja kabisa. Hata tumeongeongea na tumewapigia simu, wanasema wako tayari, wanakuja kabisa.
Kwa hiyo Jumamosi ya wiki hii mambo yatawaka hapa Hønefoss.
moja kwa moja. Moto inawaka Hønefoss. Moto wa injili unawaka Hønefoss.
Hivi concert itakuwa Kwenye anwani gani hapa Hønefoss?
Itakuwa kwa Methodist Kishirike, Methodist Shirike, kwa kanisa la, kwa Kiswahili naweza sema kanisa la Methodist hapa Hønefoss.
Kuna kanisa zingine ambazo zitakuja nje ya Hønefoss?
Yeah.
Kama kanisa gani?
Kanisa nje ya Hønefoss?
Ndio.
Yeah.
Watakuja. Kuna kama kanisa ya Baptiste wote nao wanakuja.
la Baptiste. Hamar.
Wanakuja nao wanakuja.
Wanakuja.
Kanisa la Baptiste Hamar litakuwepo Hønefoss pia?
Yeah.
Kuna hilo moja tu ama kuna zingine ambazo zitakuwepo hapa chini?
Waimbaji zaidi, waimbaji watakuja, hao wote wanakuja waimbaji na wahubiri wa moja moja watakuja. Hata na Trondheim nayo kuna wahubiri wa moja watakuja, wahubiri wanakuja kutoka Trondheim.
Waimbaji wa nani kwa mfano ambaye atahudhuria kwenye concert hizi?
Kunakuwa Pastor Timothy. Pastor Timothée, wanamuita wa Timothée, Pastor Timothée naye anakuja kutoka Trondheim.
Pastor Timotheo kutoka Trondheim.
Yeah.
Kuna wengine, huyo ni pastor.
Yeah.
Kuna waimbaji ambao watakuwepo.
Kuna Pastor Desire anatoka kutoka Savaria naye anakuja na atakuja. Na wapasta wengi wanakuja.
Kwa upande wa waimbaji kuna waimbaji ambao watakuwepo?
Kuna waimbaji Kuna dada Bora kutoka Bergen atakuwepo.
kama nani mama? Kutoka Bergen.
Yeah.
Na kuna Mama Jolie kutoka Mjøndalen Drammen.
Drammen.
Mama Jolie kutoka Drammen atakuwepo hapa pia.
Yeah. Na kuna kaka mwingine Celestin Mihigo, huyo naye anatokea Stavanger.
Papa Celestin Mihigo naye anaimba.
Yeah.
Anatokea Stavanger.
Yeah. Na binti wangu mdogo Ketia naye ataimba pamoja na sisi.
Ketia ni mtoto wako?
Ndio.
Yupo kwenye timu yenu ama mmemweka pembeni ajitegemee peke yake?
Tumemweka pembeni ajitegemee kwa ajili ya mazoezi.
Yeah.
Kwa kukomaa, kwa kukomalisha huduma kipekee.
Kisha baadaye ataimba tena na mimi pamoja.
Hivi nyie ni kundi ama mnaimbaje nyie kama nyie?
Sisi ni kundi.
Ni kundi.
Kama familia ama kama mmejiunga, mko wangapi jumla kama kundi?
Tuko mimi na mume wangu pamoja na mtoto wetu
ambaye sasa hivi mmemtoa.
Yeah.
Kwenye kundi.
Sio kusema tunamtoa.
Lakini Kumuandaa.
tunamuandaa.
Mnamuandaa.
Yeah.
Wewe mmemwandaje mpaka sasa hivi kwenye concert?
Tunamwandaa kihuduma, tunamwandaa kwa na hata muziki anasoma muziki.
Sasa kwenye concert atafanya nini?
Ataimba.
Utampigia gita?
Hapana.
Hapana, ataimba.
Wa musician ambao wamealikwa
watampigia.
Sasa ana nyimbo zake peke yake ambaye amezitunga ama ataimbaje ama kipaji chake kikoje mpaka sasa hivi ambacho mmekiandaa?
Huyo mtoto ana kipaji cha kutunga kwanza. Kisha baadaye iko kwa shule anasoma masomo ya muziki. Ya, nilikuwa ninaimba naye kama mimi mbeleni, lakini ninatarajia makubwa ndani ya mtoto huyu. Ninatamani ajitegemee, awe naye mwimbaji, naye afungue yake group baadaye. Ya, hiyo tu.
Kwa hiyo hayo ndio maandalizi ambayo mmemwandalia mtoto. Na yeye atakuwa tayari kusimama kwenye ukumbi mbele ya watu kutoa huduma. Itakuwa mara ya kwanza ama alishawahi kufanya hivi before?
Itakuwa mara kwanza kuimba kwa concert. Lakini before alikuwa anafanya kwa church, kwa service, church service.
Yeah.
Anafanya fanya mazoezi kwa kuimba.
Kwa hiyo huyu anaitwa nani jina lake tena huyo mtoto ambaye ataimba pia?
Anaitwa Ketia Kubuya.
Okay, kama mlivyosikiliza, kwanza ni mtoto huyo atakuwepo pia kwenye concert, lakini tutaendelea kuuliza swali zingine tofauti na hizo pia. Lakini watazamaji ambao wanatutazama wangependa kujua zaidi kuhusu concert itakuwa na muda gani, watu wataanza kuja saa ngapi, na concert itaanza saa ngapi na itaisha saa ngapi mpaka program ilivyowekwa.
Concert tumeipanga kuanza saa 9 mchana. Na kama unaona unatamani usikae nyuma, unaweza fika saa 8:30. Unakamata viti vya mbele ya, na utabarikiwa. Lakini sisi kuanza kabisa concert ni saa 9 kamili na tunatarajia kumaliza saa 1 ya usiku. Na kama Roho Mtakatifu Chamsha sana, tunaendelea hata mpaka asubuhi. Yeah.
Kwa hiyo milango inafunguliwa saa 8 mchana na watu wanaanza kuingia saa 9, mnaanza huduma, na hiyo kamilifu inaenda mpaka saa 1 jioni. Hivi kiingilio ni shilingi ngapi?
Hapana, hakuna pesa ya kulipa, iko free.
Kiingilio ni bure.
Ni bure.
Kiingilio ni bure.
Bure kabisa.
Hiyo ni muda wako tu, unakuja, unaburudika, unapata baraka na unaenda na baraka.
Tulipewa bure na tutapana kwa bure bwana.
Mlipewa bure na mnapana kwa bure?
Yeah.
Na nani?
Tulipewa na Mungu.
Mlipewa na Mungu?
Yeah. Kibali tulipewa na Mungu na sisi tutapana kwa bure.
Okay. Kwa hiyo kibali kipi ambacho mlipewa na Mungu?
Kibali cha uimbaji, huduma ya uimbaji tulipewa kwa bure.
Ndiyo.
Na tutatoa kwa bure.
Okay. Bila gharama yoyote.
Bila gharama yoyote.
Basi hiyo imekuwa furaha na baraka kwa walao tusikiliza na ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ambao upo na madugudugu na mashaka kidogo kwamba nitaenda ama sitoenda, muda ndio umeenea. Ni Jumamosi ya tarehe 16 kuanzia saa 8 milango imefunguliwa, muda wako umesogelea na karibu sana maeneo Hønefoss, hapa mambo yatawaka. Neno moja kwa watu ambao wanatutizama kuhusu concert na ambao mnaweza kuambia kuhusu siku nzima ya Jumamosi.
Kitu moja nilikuwa na tamani kuambia watu. Mwenye hatakuja akuje, na mwenye atakuja akuje. Hiyo tu.
Huyu alikuwa Mama Sara, amekuambia kwamba mwenye hatakuja akuje na mwenye hatakuja akuje. Hivi kuna watu ambao walikuwa wananiambia, wananiuliza kwamba unaimbaga kama Mnigeria hivi. Wewe ni Mnigeria?
Mimi ni Mkristo. Maneno ya Mungu inasema ukifika kwa Wayunani uwe Myunani, ukifika kwa Wayuda uwe Myuda. So sijue nijiweke wapi, maana nikifika kwa Wanigeria nitakuwa Mnigeria,
kwa wa South,
kwa wa South Africa nitakuwa Msouth Africa, kwa Wakongomani nitakuwa Mkongomani. So sina kwenye mimi naweza sema kama hapa ndiko niko. Nikifika Tanzania nitakuwa Mtanzania. Ya, ni hivyo tu.
Lakini sasa hivi uko Norway.
Sasa hii niko Norway.
Hivi umeshakuwa Mnorway?
Ya.
Papa Kubuya, hebu tuambie kitu kimoja kuhusu concert na labda watazamaji ambao wanatutizama wanaweza kukusikia kwanza ukiangalia kamera yetu.
Mimi ninaweza kuambia watazamaji kama ninawaalika nyinyi wote muje wengi, maana itakuwa kivumbi na jasho. Mungu anaenda kutenda miujiza, waliofungwa watafunguliwa, wafu watafufuka, waliokuwa na shida watapewa suluhisho. Ninawaambia katika jina la Yesu, muje wengi, muje wengi, kuna baraka, kuna baraka tele. Karibu sana, karibu sana.
Kwa wanaokuzoea Papa Kubuya, wamekuzoea kama vile unapiga gita na unaimba. Hivi Jumamosi utafanyaje? Unapiga vyote ama utakuwa tu unaimba?
Jumamosi mimi nitaimba.
Hutoshika gita?
Sitashika gita, nitaimba.
Nani atakushikia gita Jumamosi?
Wapiga vyombo ni wengi, wacheza vyombo kuna kwa wakina Amani, kuna kwa wakina nani Jimmy, kuna kwa Sami,
Boaz,
wako wengi, wako wengi. Watu muje wengi, mtaona watu wengi wao watatupiga gisi gisi, watapiga vyombo hapo kabisa. Na Mulea pia.
Mulea kutoka Oslo.
Mto kutoka Oslo, Boaz kutoka Oslo, Jimmy kutoka Sverige na Sami kutoka Sverige. Mtawasikiliza wa jamaa wanapiga muziki kabisa hiyo kalikali.
Amani kutoka
Bergen. Ndio anapiga hiyo ngoma hiyo kubwa hiyo. Anacheza hiyo ngoma.
Huyo ni Papa Kubuya na Mama Kubuya kama mnavyowasikiliza, na concert imeandaliwa, ipo vizuri na imewiva. Kwa hiyo karibuni, sogeni sogeni, mazingira yapo mazuri na mtakuwa pamoja nasi. Hii ni Swahili Gospel TV, ipo hapa hapa Hønefoss. Basi neno moja kwa kumalizia kipindi chetu kupitia Swahili Gospel TV. Hebu mama shika microphone.
Asante kwa Swahili Gospel kwa kuja kututazama, na tutazidi kutazama Swahili Gospel. Mungu aendelee kuwainua zaidi. Tunashukuru sana kwa upendo wenu kwetu.
Ubarikiwe. Asante. Amen.
Bila kusahau Papa Kubuya pia neno moja kupitia Swahili Gospel.
Swahili Gospel tumeipenda kabisa, kwani inaendesha huduma zetu kabisa, huduma inazipeleka mbele. Kwa hiyo tunasema Swahili Gospel, Mungu awabariki, na tunaungana pamoja, tuko pamoja Swahili Gospel hadi mwisho.
Hii ni Swahili Gospel TV kutoka jijini Oslo, Norway, na concert hii hapa pia imezaminiwa na Swahili Gospel TV. Tupo moja kwa moja hapa na nyuma kamera ni Christian Bjorgen, huyu ni CEO officer, yupo pa makini kabisa kwenye kazi hii. Asante na Mungu azidi kuwabariki. Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.